Kwanza tuwashukuru wanahabari. Tumeanza wiki ya viwanda tangu juzi, mmehabarisha umma sana, na niwape ujumbe kutoka nchi mbalimbali za SADC, hashtag zenu zimefika mbali sana. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini hatujamaliza, ndio kwanza tumeanza. Kwa mnafahamu kwamba tuna wiki moja hii mpaka kesho kutwa ni wiki ya viwanda, ambayo ni tukio la kwanza, wenyewe wanaita ni wiki ya viwanda ya nne. Kwa hiyo katika SADC hii ni awamu ya nne, tunakuwa na maadhimisho haya ya wiki ya viwanda kabla ya mkutano wa wakuu wa nchi. Mnafahamu historia ya SADC, tulikuwa na ushirikiano sana wa kisiasa huko nyuma. Nchi zetu zimeona sasa tuimarishe si tu kiuchumi, lakini twende kwenye ajenda muhimu hii ya viwanda. Kwa hiyo hii wiki ya viwanda mintaraf tu tutahitimisha kesho au kesho kutwa. Kesho kwa maana ya ufungaji tutakuwa na shughuli ya kufunga mchana, naamini ratiba mmepewa, na mpaka sasa mgeni rasmi atakuwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwenye shughuli ya kufunga kesho. Lakini wageni wetu kesho kutwa wataendelea na ratiba ya kutembelea viwanda mbalimbali. Manake mnafahamu kwenye SADC tuna mkakati wa viwanda, lakini Tanzania sisi tumeshatekeleza viwanda. Kwa hiyo watakwenda wengine, watakwenda Unguja, kuna watakao kwenda Kibaha, wapo ambao wageni watakwenda maeneo mengine kama Kibaha huko Bagamoyo, kuona Tanzania namna ambavyo imetekeleza kivitendo hiyo sera ya viwanda. Kwa hiyo wiki hii yote kwa ujumla itahusu sana haya masuala ya viwanda na SADC. Sasa kwa muda huu uliobaki, tuombe tu tuendelee kuhamasisha wananchi waendelee kutembelea mabanda. Kama mnavyojua tuna mabanda hapa Julius Nyerere, kuna mabanda mengine yako Gymkhana, mengine yako kule Karimjee. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuhamasisha waje wajionee bidhaa, ubunifu na huduma zinazotolewa na taasisi mbalimbali katika nchi za SADC. Mimi leo nimepata fursa ya kupita. Nimejifunza vitu vingi. Nchi zetu hizi ukiacha ile Tanzania kusaidia ukombozi tukawa marafiki tu, lakini zimefanya mambo makubwa sana kwenye uzalishaji wa bidhaa za viwandani. Kwa hiyo mimi binafsi leo nimejifunza na nimelizika. Wako wajasiriamali wengi kutoka nchi mbalimbali za SADC, lakini zipo taasisi za Tanzania ambazo zinafanya uzalishaji wa bidhaa ambazo huwezi kuamini kama zinatoka Tanzania. Kwa hiyo naomba muhamasishe wananchi nao, moja ya fursa ya kufaidika na SADC ni kwenda kujua kuna bidhaa gani zipo kwenye SADC, ama uzitumie kwa matumizi ya kawaida au ukapate fursa kwamba nchi gani inahitaji bidhaa gani. Kwa hiyo tunapohamasisha wananchi wanufaike na SADC, naomba sana mtufikishie ujumbe. Sio kwamba manufaa utayakuta tu mlangoni hivi, ni pamoja na kuja kujifunza kwenye haya maonyesho. Na nisisitize, haya maonyesho ni bure, hakuna kiingilio. Mtu akikudai kiingilio, bwana muone Sheikh Kondo hapa yupo. Lakini nafikiri pia niwape update ya ratiba yetu kuelekea mpaka huo mkutano wa wakuu wa nchi. Baada ya kufungwa wiki hii haya maonyesho ya bidhaa mbalimbali ya viwanda, kuanzia tarehe 9 mpaka 12 tutakuwa na mkutano wa maafisa waandamizi wa nchi za SADC. Wenyewe wanatumia lugha hiyo kwamba ni maafisa waandamizi, lakini kwenye lugha ya SADC hao ni makatibu wakuu na watendaji wengine waandamizi. Na mnafahamu kwa mujibu wa itifaki na taratibu za SADC, karibu kila eneo Tanzania inachukua wenyekiti. Kwa hiyo pamoja na juzi tumeona mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Tanzania Mzee Shamte amekuwa mwenyekiti sasa wa baraza au jukwaa la biashara SADC. Kwa hiyo rasmi tunakoelekea, katibu mkuu wetu wa Wizara ya Mambo ya Nje atakuwa mwenyekiti wa hiyo sasa kamati ya maafisa waandamizi wa SADC. Kwa kati ya tarehe 9 hadi 12, pamoja na mijadala watakayokuwa nayo kujadili ajenda na papers ambazo zitaenda kwa wakuu wa nchi, katibu mkuu wetu mambo ya nje atachukua mwenyekiti rasmi. Lakini hatujamaliza. Kuanzia tarehe 13 na 14 ambayo ni wiki ijayo sasa hiyo, tutakuwa na vikao vya mawaziri wa nchi za SADC. Na kutakuwa na mengi pale ya kujadili pepa mbalimbali zinazokwenda kwa wakuu wa nchi. Lakini jingine kubwa ni kwamba waziri wetu wa mambo ya nje Profesa Palamagamba John Kabudi atakuwa rasmi naye anaukwaa au anauchukua uwenyekiti wa baraza la mawaziri la nchi za SADC. Hiyo itakuwa tarehe 13 mpaka 14. Lakini tarehe 15 tutakuwa na tukio. Wakati huo pia ugeni rasmi unaanza. Maana nimeona kwenye mitandao kuna watu wanaanza kuomba kupokea wageni. Si mnanielewa eh? Hawa wageni kuna kamati maalum na rasmi za kuwapokea. Kwa hiyo watu watafute fursa nyingine. Kwa hiyo wakati tunaanza kupokea ile tarehe 15 wageni, nijulishe tu kutakuwa na mjadala pia muhimu sana ambao ni vyema vyombo vya habari mkawajulisha wananchi. Katika masuala haya ya kitu tunaita regionalism au regional integration, utengamano, ushirikiano wa kikanda, mmoja wa watu wabobezi sana katika Afrika ni mzee wetu mstaafu, Rais wa awamu ya tatu, Mzee Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa uzoefu wake na uzoefu wake kwa masuala ya kikanda, atatoa mhadhara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya tarehe 15 kuanzia saa 2 asubuhi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye ile maktaba mpya. Ataeleza, anasema tena, uzoefu na uzoefu wake kwenye masuala ya SADC, lakini na masuala kwa ujumla wake ya ushirikiano wa kikanda. Kwa hiyo ni mjadala wa wazi, watakaopenda kushiriki waende UDSM kule kupata historia, lakini tu sio hadithi kuhusu SADC. Unaenda kumpata mtu ambaye mzee Mkapa mnafahamu amekuwa kiongozi kwa karibu kwenye awamu zote. Kwa hiyo anafahamu mambo mengi kuhusu ukombozi kusini mwa Afrika, anafahamu mambo mengi kuhusu SADC. Kwa hiyo atakwenda kutoa kile ambacho anakifahamu, amekiona, ameishi, akikitenda.